الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu Waislamu, jambo ambalo sina budi kupandia ngazi ni wasia, wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu. Sote Waislamu tumche Allah tabaraka wa taala. Waislamu tumuogope Allah, Waislamu tumche Allah na tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, inna Allah tabaraka wa taala istafa Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam birisalatihi wa bikalamihi. Watukufu Waislamu, Allah tabaraka wa taala alimchagua mtume wake Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam katika Bani Israila huko. Allah akampa ujumbe, kadhalika akampa neema isiyokuwa ya kawaida ya kuwa anazungumza naye. Ndugu zangu Waislamu, subhanallah, ilikuwa ni neema isiyokuwa ya kawaida. Mpaka Mtume Musa alikuwa pakitokea tokeo lidogo tu anapanda kwenye mlima wa Sinai huko, anaporomoka chini kwenye sijida na anaanza kuzungumza direct na Mola wake, sauti kwa sauti. Allahu akbar. Lakinna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam lam yazid bil hadithi illa shauqan ila ru'yatihi. Haiwezekani ndugu zangu Waislamu, mwenye kuzungumza na mpenzi wake atosheke tu na kusikia sauti, mustahil.
Utakuwa na hamu, utakuwa na shauku, unataka umuone. Hilo lilikuwa ndani ya roho ya Mtume Musa kidogo kidogo, kila siku anapozungumza na Allah, kila siku anavyozungumza na Allah, hamu ya kumuona mpenzi wake Allah inazidi kukua. Kwa hivyo hakutosheka tu na maneno, lakini hamu ya kumuona Allah ikakuwa. Fa arada an yajmaa baina mut'ati sam'i mut'ata an-nadhar, akataka akusanye yote mawili, apate ule uhondo, apate ile ladha, apate ile raha ya kumsikia Allah, lakini apate na raha ya kumuona live, ana kwa ana. Tunazungumza kila siku, lakini Allah sijakuona mimi. Jambo limekuwa ndani ya nafsi ya Mtume Musa. Fi ihda almukallamat arrabbaniya fatalattafa ilayhi ghayata lutfi. Siku moja Mtume Musa akenda kashajipanga, leo tunaenda kuzungumza na Allah. Akenda amejipinda ukweli wa kujipinda Mtume Musa. Wa dhahara lahu fi qimmati dha'fi, akajidhalilisha ukweli wa kudhalilisha, akajiweka chini ukweli wa kujiweka chini. Watawassalan ilaihi bihubbihi aljammi wa ubudiyatihi alhaqa wa ikhlasihi almutanahi. Hiyo siku ndugu zangu, Mtume Musa akajipinda ukweli wa kujipinda, akajiweka chini, akajidhalilisha zaidi, ikhlasi yake ikawa kwa hali ya juu, shauku na hamu ya kumwona Allah imepita kiasi. Faqala, hiyo siku akasema, leo nitafikisha maombi. Maombi gani ndugu zangu Waislamu? Mtume Musa, kwa nini Mtume Musa unaongeza mengine na wewe mnaongea na Allah haitoshi? Hapana Waislamu, hauwezi ukazungumza na mpenzi maisha uishie kwenye sauti tu, la, unataka umuone. Katika surati Araf aya 143 Allah tabaraka wa taala anatuambia, A'udhu billahi minash shaitani rajim walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Ya salam, qala rabbi arini anzuru ilayk. Mtume Musa Waislamu, wallahi hiyo siku ni occasion aneparate, fursa dhahabia ameipata. Allah anasema walamma jaa Musa limiqatina, hiyo siku Musa alivyokuja kutokana na ahadi yetu ya siku 40 amezipiga. Musa anajipinda, anasubiri kuzungumza na Allah. Wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akamzungumzisha, akamsemesha Musa. Wanaanza mazungumzo Mtume Musa, lakini fikra ziko mbali. Akainua sauti, qala rabbi, Mola wangu, arini anzur ilaik, na hamu Allah na kusikia sauti mara kwa mara, mara nyingi sauti yako nasikia, leo Allah nataka tuongee, tunaonana, nataka nikuone. Arini anzur ilaik. Tazama lugha na uslubu aliyotumia Mtume Musa, akawa amefikisha tayari maombi yake. Faatahu aljawabu yahmilu fi tayatihi allutfi, yakaja mazungumzo kama kwamba yamekunjwa kwenye karatasi zile za zamani, zimekunjwa kunjwa, lakini zinabeba ndani yake maneno mepesi. Wa muraata mushaira wa muraata mashairi hadha alhubbi, na kuchunga yale mapenzi yanayopatikana ndani ya roho ya Musa. Falam yazjurhu, Allah katika majibu hajamkemea nabii wake, walam yanharhu, wala hajamlaumu, walam yunkir alaihi, wala Allah hajamkemea Mtume Musa. Waliilmihi, kwa nini ndugu zangu? Liilmihi bima yahmiluhu qalbuhu, kwa yale ambayo Allah anayaona yamo ndani ya roho ya Mtume Musa, mina sidqi washauqi lihabibihi, ule ukweli na hamu na mapenzi. Ana hamu Musa, anataka amuone Allah.
Hotuba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, unwani yake inasema naam sanarahu insha Allah. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, iko siku tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Naam sanarahu insha Allah. Mtume Musa ndugu zangu anasubiri majibu kutoka kwa Allah, anasubiri majibu kutoka kwa mpenzi wake. Allah anaona kilichokuwa ndani ya nafsi. Unajua mapenzi ndugu zangu hutayaficha, hasa kwa mpenzi wa uhakika ambaye ni Allah. Faqala lah, majibu yakaja kwa Mtume Musa. Allah kamjibu aje? Lan tarani Musa, haiwezekani unione, bado ungaliki duniani, mustahil. Maadamu ungali duniani haiwezekani. Lakini Allah anaelewa uzito wa hili jibu kwa roho ya Mtume Musa, kupokea jibu ambalo limekuja tofauti na alivyotarajia. Alifikiria Allah atamwambia basi jipange, haya nitizame. Sasa jibu linakuja linamkatalia Mtume Musa. Thumma talatafa ma'ahu thaniya, Allah akamfanyia wepesi mara ya pili, bi anzada fi iqna'ihi wa bayyana lahu sabab wa awdaha lahu almani. Allah tabaraka wa taala baada ya kumwekea wepesi akamzidishia katika namna kutaka kumkinaisha na kumbainishia sababu na kumwonyesha kwa sababu gani haiwezekani. Musa, sijakataa tu kwamba nimekataa, maana ukimwomba mpenzi unakuwa na kitumaini, unajua atanikubalia, aje Allah nikatalie. Allah anambainishia Musa kwa nini haitowezekana. Allah akamwambiaje Mtume Musa? Sikiliza maneno ndugu zangu Waislamu ndani ya kitabu chetu kitukufu katika ile ile aya surati Araf aya 143. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anamjibu Mtume Musa, qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala Allahu akbar falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayk wa ana awwalul mu'minin. Majibu ndugu zangu Waislamu, qala lan tarani, Allah anamwambia Musa hutaniona Musa, lakini naona mahuna huzuni mroho, naona masikitiko yako, walakin inzur ila aljabali. Sasa Musa tazama huyo mlima, fa in istaqarra makanahu, mimi nikijitokeza ikiwa mlima utavumilia nguvu zangu, utavumilia uwezo wangu. Fasaufa mustakbalu albaid, fasaufa tarani, utanionaga, sio utaniona. Fasaufa tarani, maana Allah anajua haiwezekani hapa. Allah anatuambia falamma tajalla rabbuhu liljabali, Allah alipojitokeza kwa ule mlima, nguvu zake hizo Allah subhanallah, ja'alahu dakka, mlima ulisambaratika ukageuka vumbi, ukageuka changarao. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa alianguka chini, fahamu ikapotea, akazimia Mtume Musa. Hauwezi ukamwona Allah hapa duniani. Naam, insha Allah sanara. Mwaminifu, kaa unajipanga, iko siku ya kumwona Allah. Kaa unajipanga, wazia hicho kitu Muislamu, jipange wallahi, jipange. Mtume wako Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia machozi nabii akimwomba Allah, Allah usininyimi ladha na utamu wa kuuona uso wako hiyo siku ya masiku. Nasi Allah usitunyimi utamu wa kuona uso wako ya Rabbal alamin. Musa alianguka chini kazimia, ndugu zangu Waislamu. Falamma afaq, alipozindukana, qala subhanak, akasema utakasifu ni wako Allah tabaraka wa taala, utakasifu ni wako Allah. Subhanaka inni tubtu ilaika, subhanaka tubtu ilaik.
Wa ana awwalul mu'minin. ALLAH, natubia kwako, sintorudi tena kukuomba maombi kama vile hayo, natubia kwako na mimi ni wa kwanza katika waaminifu katika Bani Israil. Bimujarrad an tajalla Allahu azza wa jalla liljabal inhara aljabal, kwa ile tu ALLAH kujionyesha, mlima ulishindwa kuvumilia, wa dhahaba fatatan, ukasambaratika. Ndugu zangu, falam yatahammal Musa, Mtume Musa hakuweza kubeba huyo uzito, alizimia akapoteza fahamu. Wa anta akhi almuslim lahu tasjudu wa tarka wa min ajlihi tuqatil wa lahu tunfiq wa min ajlihi tajuu tasumu wa tahdir damak. Na wewe ndugu yangu Muislamu, na wewe ndugu yangu Muislamu, kama unasali kwa ajili ya nani? Si unasali kwa ajili yake, unasujudu, unarukuu kwa ajili ya ALLAH, kwa ajili yake hata kupigana kuipigania dini ya ALLAH uko tayari, unatoa mali kwa ajili yake ALLAH, unashinda na njaa, chakula kiko, sio kwamba umekikosa, unaswaumu kwa ajili yake ALLAH. Watahdiru damak, na hata ikibidi kumwaga damu yako kwa ajili yake uko tayari. Hayo yote unayafanya kwa kujiandaa, ndugu yangu. Sikia maajabu. Thumma, kisha anakujia mtu, yuqalu lak, anakwambia sataishu tula umrik hatta fil janna wala tarah. Aqida zimepinda ndugu zangu Waislamu. Usishangae akakujia mtu anakwambia hakuna habari za kumuona ALLAH, haviwezekani. Unamshangaa huyo mtu, yani ALLAH duniani hatutamuona na peponi tusimuoni. Jamani, mapenzi yatakuwa yako wapi? Lakini wako watu wenye itikadi mbovu, wakina Mu'tazili na Khawarij, miongoni mwao maibadhi wako emo. Ibadhi wanafundisha hivyo kwamba hakuna kumuona ALLAH, na wanatukufurisha sisi kwa akida kama vile hiyo kwamba mwenye kudai kwamba atamuona ALLAH eti amempa ALLAH mwili. Wanamchukua ALLAH mfano wa kiumbe. Naam, insha ALLAH sanara, lakini tuna wajibu insha ALLAH tutamuona ALLAH tabaraka wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala, ALLAH anatuambia ndugu zangu Waislamu maneno mazito, nachukua kwa ufupi tu kwa mujibu wa dakika. Surati Yunus aya 26, lilladhina ahsanul husna wa ziyada. ALLAH anasema kwa wale wenye kufanya mazuri, alhusna, ALLAH atawazawadia pepo. Alhusna, tafsiri ya wanazuoni, alhusna ALLAH atawapa ni pepo wa ziada, na atawapa ziada. Ziada ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo mja analipata tayari ndani ya pepo. Yani watu wako ndani ya pepo, kuna zawadi ya ziada, na hiyo si nyingine ndugu zangu Waislamu, ni ru'yatullah, kumuona ALLAH. Na hakuna raha Waislamu, hakuna ladha Waislamu, hakuna starehe ndani ya pepo kama vile kumuona muumba wako live. ALLAH usitunyime hiyo raha ya Rabbal alamina. Watukufu Waislamu, hiyo siku hii ipo ndugu zangu Waislamu, hiyo siku bila shaka iko, tutamuona ALLAH bila kumfananisha na chochote kile. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ameyabaini hayo fima rawahu Muslim, katika hadithi amepokea Imamu Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake Mtume anasema innakum satarawna rabbakum, enyi Waislamu, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu. Maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum. Jipe moyo Muislamu, jipange Muislamu, jiandae, kuna raha. Jikaze ndugu yangu, acha maasi. Jikaze ndugu yangu, acha maasi. Jikaze ndugu yangu, acha dhulma, acha zina, acha uzinifu, acha shirki, acha dhulma. Jikaze, iko siku utapata malipo ya ziada. Innakum, Mtume anasema Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, satarauna rabbakum, mtamuona Mola wenu ALLAH tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya yule ambaye kasifiwa na ALLAH, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hazungumzi Mtume kwa matamanivu yake, anayasema ni ufunuo kutoka kwa ALLAH. Innakum satarauna rabbakum, mtamuona Mola wenu yaumal qiyama, hiyo siku ya qiyama, kama tarauna alqamara lailatal badri, Kama mnavyouona mwezi katika usiku wa mbaa mwezi, zile siku tarehe 12, 13, 14 za Kiislamu, 14, 13, 14, 15 za Kiislamu, mwezi mduara. Mtume anasema iko siku mtamwona hiyo siku ya Kiyama. Kisha Mtume akasema la tadamuna fi ru'yatihi, wala hamto sukumana katika kumuona Allah, wala hamto kingana katika kumuona Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu jalla fi ula, Allah anatangaza katika suratul Qiyama, Allah anajiweka wazi, ujuhu yawma idhin nadira. Allahu akbar, ujuhu yawma idhin nadira, ziko nyuso hiyo siku ya Kiyama zitakuwa zinatoa nuru, nyuso zinatoa nuru, zinaangaza. Allah tujalie miongoni mwa hao. Kisha Allah aya 23, 22, 23 Allah akasemaje? Ila rabbiha nadhira, zitakuwa zinamtizama Allah, yani unamuona live muumba wako. Wallahi ndugu zangu Waislamu, unajinyima raha mwenyewe kwa kuyafanya maasi na hautopata starehe duniani wala akhera maadama utaikosa hii neema. Ndugu zangu Waislamu, wa min riwayati Jarir, upokezi wa hadithi imepokewa na sahaba Jarir, wa Suhaib na sahaba anaitwa Suhaib, wa Anas na sahaba anaitwa Anas, wa Abi Huraira na Abu Huraira, wa Abi Musa wa Abi Sa'id. Kikosi cha masahaba wamezipokea hadithi, tuna summarize, tunachukua kwa ufupi, nikupe madogo yanayopatikana katika yale walioyasema kuhusu kuingia sasa uwanjani kujimuonea Allah. Fastami yauma yunadi almunadi, wataambia watu sikilizeni jamani, siku atatangaza mtangazaji, ya ahla aljanna, watu wa peponi tayari wameshaingia, wa motoni tayari wameshaingia. Allah tunakuomba tukinge na moto na utujalie miongoni mwa watu wa peponi. Tayari wameshaingia peponi, wanaitwa enyi watu wa peponi. Mtangazaji anatangaza, malaika, inna rabbakum tabaraka wa taala yastazirukum fahayya ala ziyaratihi. Sikiliza maneno mtangazaji anatangaza, tangazo linatolewa ndani ya pepo. Enyi watu wa peponi, hakika Allah Mola wenu anakuiteni mkamfanyie ziara, anakuiteni mkamtembelee. Jikaze ndugu yangu, wallahi jikaze, wallahi. Kitu gani kinakusumbua katika hii dunia mpaka ufikie kukosa hizo neema? Tangazo, malaika anatangaza, Mola wenu, invitation solennelle min qibalillah, invitation, wito kutoka kwa Allah kwamba Mola wenu Allah anakuiteni mkamfanyie ziara, fahaya ala ziyaratihi. Malaika anasema jamani, haraka simameni twende kwenye kutukamtembelee Allah. Fayaquluna sam'an wa ta'a, watu wa peponi watasema tumesikia na tunatii. Yanhaduna ila ziyarati mubadirin, watasimama kwa haraka wanaelekea kwenda kumtembelea Mola wao tabaraka wa taala. Faidha, watakwenda ndugu zangu, faidha binajaibi qad uiddat lahum, watafika sehemu wakute vipandwa vimeshatayarishwa kwa ajili yao. Usifikirie hama gari za duniani, sijui usifikirie Porsche gari za duniani. Ni vipandwa rasmi, kinaitwa Buraq, vimeandaliwa kwa ajili ya watu wa peponi, vimeshatawekwa tayari hapo. Watu watapanda juu ya vipandwa hivyo, hata idha ntaha ila alwadi alafih, mpaka watakwenda wafike fasi ya tambarare kubwa, uwanja mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, huyo uwanja ndugu zangu Waislamu, alladhi ju'ila lahum maw'ida, ndio fasi ambao wameandaliwa watakutana na Mola wao. Allahu akbar! Uwanja ambao umeandaliwa watakutana na Mola wao. Unafikiriaje wewe fasi kwenye rais atafika ni duniani tu, wamefunga funga, wamepaka rangi uwanja siku yako wewe kukutana na muumba wako Allah tabaraka wa taala. Wajumia hunak, Watu wote watakusanya hiyo nafasi. Amara Allahu tabaraka wa taala bikursiyihi fanusiba hunak, ALLAH atatoa amri kiti chake cha enzi wakiweke hapo. Ndugu zangu Waislamu, kiti cha enzi kitawekwa. Thumma nusibat lahum manabira min nur, kisha zitawekwa viti mimbari za nuru, wa manabira min lu'lu'in, mimbari za nuru na viti vya lulu, wa manabira min zabarjadin, na viti vya madini ya maji inaitwa zabarjad, wa manabir min dhahabin wa manabir min fidda, dhahabu fedha vitapangwa hapo. Hata idha istaqarrat bihim majalisihim watma'annat bihim amakinihim, mpaka watapotulia sasa. Watu wamekaa wanahamu, sauti ikitoka nyuma tu wanageuka, atatokea huku. ALLAH hana nafasi. Usifikirii, hizo ni fikra za binadamu ndugu zangu Waislamu. Watu wanaikaa, wataikaa hivyo, nada munadi, wataisikia sauti ya mtangazaji anatangaza, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, salamun alaikum, wanatolewa salamu. Salamu ndugu zangu Waislamu. Fala taruddu hadhihi tahiyya biahsani min qawlihim, yani watu watafikiria tujibuje hii salamu, watakubaliana waseme tujibu Allahumma anta salam, e ALLAH wewe ndo amani, wa minka salam, na amani hutoka kwako, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, umetukuka Mola mtukufu mwenye karama mwenye takrima. Wataikaa hapo ndugu zangu, fayatajalla lahum rabbu tabaraka wa taala yadhaku ilaihim, ALLAH ataanza kujitokeza, hawajamuona lakini wanasikia maajabu, wanasikia cheko ya ALLAH na wafurahia. Rabbuna yadhaku aqidatuna ahlu sunna wal jamaa ala manhaji salaf. Aqida yetu sisi ndugu zangu, ALLAH anafurahi, anacheka kuona waja wake wako tayari kwenye uwanja wanamsubiri. ALLAH anacheka kwa furaha ya kuwaona waja wake. Kisha ndugu zangu Waislamu, baada ya ALLAH kufurahia hivyo ndugu zangu, wayaqul, hapo atawaambia wanaisikia sauti lakini hawajamuona bado, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, enyi watu wa peponi. Fayakunu awwalu ma yasmauna minhu ta'ala, ndio itakuwa kwa mara ya kwanza ndani ya pepo watu wanaisikia sauti ya ALLAH kwa karibu. Waislamu, ALLAH Al-Malik Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir, kwa karibu watu wanaisikia sauti. ALLAH anasemaje? Aina ibadi alladhina ata'uni bilghaibi, wako wapi wale waja wangu walinitii bila kuniona, walinitii, waliniokopa mahala pasiri. Umeikaa na simu yako Muislamu mahala pasiri, uko na simu, ALLAH anakuona ndugu yangu Muislamu, ALLAH anakuona. Anawauliza, ALLAH anatoa tangazo na ALLAH ameshawaona waja wake, lakini kuwa kazia ALLAH anasema aina ibadi alladhina ata'uni bilghaibi walam yarauni, wako wapi waja wangu ambao walionitii kwa ghaibu, walionitii bila kuniona, wanafuata tu amri zangu, walam yarauni, bado hawajaniona. Fahadha yaumul mazid, siku ya leo ni siku ya kuwazidishia, ntawapa na niwazidishie. Sasa ombeni mnachokitaka. Fayajtamiuna ala kalimatin wahidatin, watu wote watajifikiri, jamani tuombe nini? Watajikusanya kwenye jambo limoja, an qad radina fardu anna, watumwambia ALLAH, ALLAH kwenye tumefika tumeridhia, tunachoomba na wewe uturidhie tu basi inatosha, tunaomba radhi yako ALLAH. Fayaqul jalla jalalu, ALLAH tawajibu ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, inni law lam arda ankum lam askannakum jannati, enyi watu wa peponi, kama nisinge kuridhieni nisinge kuingizeni ndani ya pepo. Yani mwa kuingia ndani ya pepo tayari radhi yangu mnayo. Hadha yaumul mazidi, leo ni siku ya kuwazidishia. Saluni, ombeni. Maombi yanatolewa na ALLAH. Fayajtamiuna ala kalimatin wahidatin, hapo sasa watu watakaa wafikirie, jamani, kipi tuombe sasa hapa? Hapo ndugu zangu, huu ndio ule mpenzi tumeishi miaka duniani hatukumuona, Tukasikia ameongea na Mtume Musa, kitabu chetu kimethibitisha. Ndiyo sasa leo tuko ndani ya pepo. Watakubaliana, fayajtamiuna ala kalimatin wahida, watakubaliana kwenye neno moja tu, waseme arina wajhak nandhur ilaik, Mola wetu jitokeze sasa, tuna hamu tukuone live, tuna hamu Allah, Allah usitukoseshe starehe ya Rabbal alamin, tuna hamu Allah tukuone live fil janna, tuna hamu sasa tukuone. Patatokea matokeo ya ajabu ndugu zangu Waislamu. Fayakshifu rabbu jalla jalaluhu alhijab, Allah mwenyewe ataondoa pazia, ataondoa pazia ndugu zangu. Wayatajalla lahum, kisha Allah ndiye atajitokeza sa rasmi mbele yao. Fayakhshahum min nurihi, nuru ya Allah itawafunika watu wa peponi, nuru ya kupita kiasi. Ma laula anna Allah tabaraka wa taala qada alla yahtariqu lahtaraqu, kama Allah asingelikadiria kwamba ile nuru isiwaunguzi wangeungua wote kwa ukali wa nuru, lakini Allah ameipa amri wamoreke tu, wape starehe, nuru inaenea sehemu zote, watu hawaungui. Hapo ndugu zangu Waislamu, watu watamuona Allah bila kumfananisha na chochote. Usifikirie mwakili ukapoteza muda, nitaonaje, itakuwaje, atakuwa amesimama wapi? Allah hakuwa hana nafasi. Atakuwa upande gani? Allah hautamweka kwenye upande, yeye ndo kaumba hivyo vyote. Allah atakuwa yukoje? Kila utachofikiria ni tofauti na alivyo. Inasemekana kuna itafikia watu wengine kwa furaha, mtu anataka kuporomoka chini ya sujudu kwa furaha, unaambiwa hapana, hapa ni raha kwenda mbele, habari za ibada zimekwisha huko. Ndugu zangu Waislamu, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunamshukuru Allah kwa mara ya tena. Sala na salamu zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya pepo ndugu zangu Waislamu, watu wametulia, wamemuona Mola wao. Wala yabqa fi dhalika almajlis ahadun illa hadarahu rabbuhu ta'ala muhadaratan. Ingine surprise Allah anawapiga waja wake, hatobakia hata mtu hata mmoja isipokuwa Allah atamsogelea waongee naye. Ndugu zangu Waislamu, jikaze ndugu yangu wallahi, jikaze ndugu yangu wallahi, upate hizo neema. Allah hatoacha yoyote katika amehudhuria hiyo, Allah atamsogelea ili waongee, bali Allah atamsogelea fayaqulu, atamsogelea amwambie, ya fulan atadhkuru yauma faalta kadha wa kadha, unakumbuka siku fulani ulizini, unakumbuka siku fulani uliiba, unakumbuka siku fulani ulifanya nini. Mja uoga unataka kupanda ndani ya roho na sio nafasi yake. Fayaqulu rabbi alam taghfir li, sasa mja atamuelekea ambie Mola wangu ni kwamba haukunisamehe. Fayaqulu bala, Allah ataambia nishakusamehe, bimaghfirati, kwa msamaha niliyokupa, balaghta manzilataka hadhihi, ndio maana umefikia hii nafasi. Laitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Mshairi anasema laitaka tahlu, ninachotaka Mola wangu ni wetu nifurahie, hata kama dunia nzima utanighadhibikia sijali. Laitaka tahlu, mimi shida yangu ni wewe nifurahie tu, na ninachotaka tu mimi ni kuweka mawasiliano yangu kwako yawe mazuri Mola wangu, japo dunia nzima itanitupa. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, kwa kuwa mimi najua mawasiliano yangu yakiwa imara baina yangu mimi na wewe, hata kama ya binadamu yako sawa, mimi sijali. Idha sahha minka al'ud, mshairi anasema nikiipata neema ya kuyapata mapenzi yako Allah, falkullu hayyin, vyenye kubaki vyote ni vyepesi.
Vyote ni vyepesi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, kwa kuwa vyote vyenye kuwa juu ya udongo vyote hivyo ni udongo. Hatuna budi kuzipeleka sala na salamu kwa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake ALLAH, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan wansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan wansur ikhwanana fi Filastin. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi kulli makan wansur ikhwanana fi Filastin bikaramika wa judika wa ihsanika ya akramal akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salah.